Kwa hiyo ukiwa mgumu sana, sidhani kama hata watu huwa wanakutamani. Nafikiri hicho kitu kilinisaidia sana kuacha. Kwa kweli sijaolewa. Ndiyo, nipo kwenye mahusiano lakini sijaolewa. Kwa kweli sijaolewa. Ndiyo, nipo kwenye mahusiano lakini sijaolewa.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Kila mtu anapitia majaribu, hakuna mtu anayejua kesho yake. Hata mimi sikujua kama ningekuwa hivi. Kama ningejua ningejiandaa, ningeweka akiba nisijeomba omba. Upendo uko wapi? Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, natazama PTV Tanzania.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea, mahusiano yanavunjika, lakini undugu unabaki pale pale. Kwanza, mahusiano hayana umri, mahusiano hayana hela, wala mahusiano hayana muda. Unaweza ukawa na mahusiano muda wowote ule. Ndio maana hata babu zetu na bibi zetu bado wana mahusiano. Ndio maana wazazi wetu pia bado wana mahusiano. Kwa hiyo swala sijui kwa umri wako ndoa, sijui kwa umri wako nini. Hakuna swala la umri kwenye mahusiano. Mapenzi ni mapenzi tu. Hamna kitu kama hicho. Yaani hiyo ni mentality ambayo ni potofu kabisa. Kwa hiyo yeah, jueni tu kwamba niko kwenye mahusiano, siko sokoni. I am not available. Kwa kweli sijaolewa. Ndiyo, nipo kwenye mahusiano lakini sijaolewa. Jamani, na muda tena? Nyie jueni tu nipo kwenye mahusiano basi. Sasa okay, mkishajua ya muda gani mtajenga gorofa. Kuachana nani?
Na Spice.
Siwezi kujiua kwa ajili ya mtu yoyote yule hapa duniani. Kitu pekee ambacho kinaweza kuniua labda ni maisha yangu mwenyewe yakinishinda, lakini sio kujiua kwa ajili ya binadamu mwingine ambaye kazaliwa na mwanamke mwingine kama mamangu. Siwezi. Okay, zamani unajua kwanza ukiwa ndio unatoka unakuwa na ile hamu sana, afu unakuwa na manyimbo mengi. Unajua ikiwa bado damu inachangamka, eh? Kwa hiyo hata ile kila siku unataka uende studio ukashinde, hata kama hamna kitu cha kufanya lakini unataka tu uwepo studio. Lakini unapokuwa ushafanya vile vitu sana kwa muda mrefu, yani kuna time nyingine unasikia hata uvivu kwenda. Yani unatakiwa uende lakini unajishauri inakuwaje. Kwa hiyo yeah, zamani nilikuwa nachukua muda mfupi sana kuandika nyimbo, muda mfupi sana kumaliza album ya nyimbo nyingi sana. Lakini sasa hivi baada ya muda kwenda, kichwa nacho kinakuwa na vitu vingi, maisha na biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inanichukua muda kidogo kuandaa. Yaani sio vya haraka sana kama zamani. Yeah, nahitaji kuchukua muda zaidi. Mtu yote ambaye ameamua kuwa hataki tena muziki na naheshimu maamuzi yake, kwa sababu huwezi jua amekumbwa nini mpaka kusema hivyo. Na wengine wanaoendelea basi niwape hongera, lakini kila mmoja aheshimu haso ya mwenzake. Aha, mi huwa na perform mara kwa mara na mara nyingi huwa naandaa show zangu mimi mwenyewe. Na kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikiperform na bendi kwa kipindi kirefu, unajua kitu ukiwa unakifanya kila siku huwezi kusahau. Kwa ni kazi ambayo naifanya kila mara. Kwa hiyo ila huwa inatokea kuna nyimbo zingine ambazo huwa nasahau, zile ambazo huwa siziperform sana. Unajua kwenye show mara nyingi una perform zile nyimbo ambazo unajua ndio watu sana wanazihitaji. Kwa kuna nyimbo zingine ambazo huwa zinakuwa tu ni za kwenye album, lakini mara kwa mara huwa hatuziperform. Ikitokea mtu ameomba labda JD naomba perform wimbo huu, inatokea hata mimi huwa nasahau mashairi, japokuwa sio mara nyingi. Nilikuwa najaribu kuandika list zikafika 170, lakini juzi tena kuna mtu mwingine alinitumia wimbo mwingine ambao nilikuwa nimeusahau. Kwa hiyo na uhakika zinaweza zikawa ni nyingi zaidi ya 170. Aha, miziki ya kufurahi, miziki ya kufundisha, mafundisho, kwa sababu mimi pia huwa stori zangu ni za mafunzo. Kwa hiyo kuna mafunzo na kuna miziki ya furaha pia ya kupati.
Kumbuka tushakuzoea kwenye kusikitika.
Kwa hiyo mnataka kulia ili mseme pia nimeachwa na Bwana. Maana sasa mnataka nini? Maana mtu akisema akiimba za majonzi mnasema huyu naye kila siku analia tu. Haya, sasa hivi za kufurahi mnasema tena Tumekuzoea vile. Kwa hiyo mnataka nilie?
Yaani umeona nini kwenye industry ya music kwa sasa?
Mimi siandiki kwa kuona nini kwenye industry, naandika kutokana na hisia zangu mimi. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kuwa kipindi hicho na feel majonzi, niliandika majonzi. Unapokuwa we ni storyteller, kile unachokihisi, unachokiandika ndio kina reflect na maisha yako na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo vitu vinavyonizunguka sasa hivi ni vya kufurahisha. Kwa hiyo sasa niache kufurahi jamani, nisikitike tu hata kama sina masikitiko.
Kwa hiyo tuamini Sali huko sasa hivi anakupa furaha.
Sana sana.
Inaonekana ya sawa kwa kutokana na hivyo inaonekana kwamba kuna mtu ambaye anatoa furaha nzuri kuliko wale.
Amuoni hata nang'aa nini na hata makeup inakaa siku hizi sijakaa kama mzee mzee.
Okay,
Upendo wa raha.
nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba sasa hivi uko kwenye mahusiano mapya.
Kabisa kabisa.
Ishu ya mtoto imekaaje? Je, ni swala ambalo umeshalikatia tamaa au labda una plan ya kuwa na mtoto?
Tutaongea na Mungu afu nitakujibu.
Hiyo ni mipango ya Mungu sana.
Dada Jide, apart from wasanii ambao labda wataperform, I mean wale ambao wako kwenye album, kuna list ya wasanii ambao wataperform?
Ijumaa hii ni kwa sababu ni uzinduzi wa album ya Lady JAY DEE tu. Kusema ukweli itakuwa ni mimi kuhusu kutambulisha album na kuongea moja kwa moja na washabiki wangu. Na kuhusiana na wasanii wengine kushiriki, nilishafanya tamasha lingine miezi 5 tu iliyopita hapa Septemba, ambapo niliita wasanii wengi. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo tu kila siku. Hii ni show ndogo sana ya watu 300 tu. Kwa hiyo ni kitu kama kwa wale tu watu very close na wachache ambao pia watapata nafasi ya kuja kujumuika na mimi.
Tunafahamu kwamba wewe ni mtu wa kupenda kutoa nafasi kwa wengine kuandikiwa wimbo and all stuff like that. Kwenye hii albamu yako umeandikiwa nyimbo ngapi?
Nyimbo nilizoandikiwa humu ni nyingi, zinaweza zikafika 8 mpaka 9. Na watu walioshiriki kuniandikia kwa asilimia kubwa sana, Manuota ameshiriki kuniandikia, ameniandikia na kuproduce pia, Ramadi ameniandikia pia, na Golden Child pia ameniandikia nyimbo 2. Okay. Mara nyingi huwa nafanya kazi na mtu ambaye niko karibu naye kwa wakati huo, au mtu ambaye nahisi tuna chemistry, tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaendana. Sina neno kufanya kazi na wasanii wapya. Nimefanya kazi na Rapture, nimefanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo sio kwamba sifanyi kazi na wasanii wengine ambao ni wa siku hizi. Isipokuwa mtu yote pia anakaribishwa kufanya kazi na mimi. Sio lazima mimi tu sasa nianze tena nikawatafute. Hata wao wanaweza wakaja. Na sijawahi kumkatalia mtu.
Okay, kuna kauli uliwahi kuisema, nadhani ulifanya.
Show. Ya show hujaijibu.
Show sorry.
Show, yes. Yaani wewe sio msanii ambao unatokeza kwenye show nyingi, yaani unakuwa mara chache sana unatokea.
Okay. Ningependa kutokea kwenye shows nyingi kama nikialikwa. Kwa hiyo huwezi kwenda tu kutokea sehemu ambayo hujaalikwa. Lakini pia nyingine ambazo pengine inashindikana mimi kutokea, inakuwa labda hatujakubaliana kwenye swala la mapato, lakini sio kwamba ni ugomvi. Unajua hii pia ni biashara mwisho wa siku. Kwa hiyo inabidi muelewane kwamba okay, sawa, malipo ni haya, labda sawa hivi na hivi na hivi. Lakini nyingine inakuwa sijaitwa kusema kweli.
JD anapatikana kwa shilingi ngapi kwenye show?
Sitaongelea kiasi ambacho nalipwa kwenye show, kwa sababu pia huwezi ukachaji show zote sawa. Umeelewa? Mtu anaweza akakuita labda okay, kuna harusi. Harusi huwezi ukachaji sawa na concert kubwa. Kwa hiyo kila inategemea na shughuli, unaangalia na shughuli, hata hii bei nikiwatajia ni sahihi au tunawaonea kukomoa. Kwa hiyo naringia nini sasa?
Wanasema JD unaringa sana sababu una fedha nyingi kwenye account. Kwani unamiliki shilingi ngapi?
Sina, mimi ni mtu wa kawaida kabisa. Sidhani kama wasanii wengi ni matajiri. Majina ndio yanayotubeba.
Hivi uliwezaje kujiunga Freemason?
Okay, mimi nafikiri kwa sababu kila mtu ni Mtanzania, kila mtu analo jukumu la kuitangaza nchi. Kwa hiyo swala la kusema mimi ndo naitangaza au mimi siitangaze au mimi ndo nafanya hivi. Kwa nini? Kila mmoja anaweza kuitangaza. Kila mtu anaruhusiwa kusema mimi naitangaza nchi. Mtu yoyote yule anaruhusiwa kusema anaitangaza nchi yake. Kila mtu anayo haki ya kuitangaza nchi yake. Awe mkubwa, mdogo, wakati. Nchi ni nchi tu, si wote tumetoka hapa.
Eti JD ushaikuwa kwenye mahusiano na Professor J? Ndio maana mkaimbiana na wimbo.
Ha? Wewe, naomba niombe radhi tafadhali sana. Profesa ni kakaangu.
Ni swali ambalo
Sijawahi kuwa na mahusiano naye. Yaani huyo ni mtu ambaye tunaheshimiana sana.
Nadhani maswali yameisha jamani. Sasa tunywe wine.
La mwisho, la mwisho.
Mengi
La mwisho kwangu mimi. Kuna swala la fake life umelizungumzia hapo, hasa kwa wasichana. Kwako wewe, kwa sababu una miaka 20 katika muziki, ndani ya miaka 20 hii labda umefanya investment gani ambayo tutasema labda JD labda amefanya hiki na hiki na hiki?
Okay, sasa kama kwa miaka 20 mpaka leo hujaona investment yoyote niliyofanya, hata nikielezea hauwezi kuelewa.
Jide, tumeona kuna malejendari au mtu kama Mwamvita juzi kamwandikia mtoto wake kitabu na watu wengine wanaandika vitabu pia. Kuna watu wanakujua wewe tu kama hivyo kwenye muziki wako. Tutegemee kuona maisha yako unayaandikia kitabu ili tupate kukujua zaidi kwa hiki zaidi tunakujua.
Okay, kitabu sio kitu ambacho nilikuwa nimekiweka mbele sana, lakini nilikuwa nategemea kufanya documentary ambayo itakuwa inaelezea maisha. Na kwa sababu maisha yangu ya miaka 20 ya muziki ni mirefu sana, ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe vinaenda kwa series.
Swali la mwisho moja tu. Kumekuwa na changamoto ya watoto wa kike wakati kwenye hustle zao zile, wanakuwa wanaombwa sana rushwa ngono. Je, kwa kweli ishawahi kutokea wakati na
Mimi nilivyoanza nilikuwa nafanya hip hop. Kwa hiyo ukiwa mgumu sana sidhani kama hata watu huwa wanakutamani. Nafikiri hicho kitu kilinisaidia sana kuacha kuombwa rushwa ya ngono. Jamani, asanteni, karibuni.
One for the road, one for the road.
Okay.
Kuna kipindi tulisikia una uko kwenye feud wewe na Mwana FA, Mheshimiwa Mweza kule Afrika, inasemekana kwamba Mheshimiwa Jakaya Kikwete alihusika kusolve hiyo feud. Naomba tuweke wazi kuhusiana na hilo.
Tulipatana, sisi kama watu
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.